D44 D41 comfort 1 DB in KRC K-Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Ni kwa nani hapa hivi?
Oh, niko na upiano, kuna OMEH G. Ya, jina langu ni OMEH G. Kwa social media mahali popote ambao unaweza enda unaweza pata hiyo jina OMEH G.
Wow. So hiyo ndio jina unatumia. So jina ambao official walikupewa wazazi ni gani?
Ni Poch Makwai.
Nakubali sana. So bro, kitu gani kilikuleta hapa kambi sana?
Oh, kitu ambayo imenileta hapa, nilikuja hapa kama mkimbizi juu unajua hapa maisha ya nini ya hapa Kakuma Kenya iko very safe. Na kitu ambayo imetuleta hapa ni kwamba nchi zetu hapo nyuma zimeharibika na hizo mambo ya vita. Sasa tunakuja hapa yani kutafuta hii security juu tunajua hapa iko safe.
So kitu gani ambao unafanya sana tofauti na kutulia, kupokea ration na vitu vingine? So kitu kingine gani ambao unafanya kabisa ambao kinakufanya kina keep busy wewe ili kuendeleza maisha yako?
Okay, so naweza sema kitu ambayo inani keep busy kwa sasa ni muziki. Mi nilikuja hapa kama ambayo alikuja kunene kusoma, nikasoma mpaka nikamaliza. So mpaka nikaona since nimemaliza na kuna nini, kuna kitu ambao iko ndani yangu ama kitu ambayo inani chest kwa nini kwa wakati kubwa sana, mpaka nikaona kumbe hii muziki ni kitu ambayo yani nisaidia yani kicontinue nayo juu mimi niliona kwamba mimi mwenyewe niko na kipaji ya hiyo muziki.
So labda nikuulize swali moja, muziki ulianza mwaka gani na kitu gani ambacho kilikuinspire wewe tofauti na kuona wewe eti uko na kipaji? So kwa wale watu ambao wanakuinspire pia unasema eti huyu jamaa nataka nifikie huyu jamaa ama nataka niimbe kama huyu jamaa. So ni nani ambaye alikufanya upende muziki zaidi?
Okay, so naweza sema tu muziki ni kitu ambao mimi nilipenda yani nikiwa mtoto sana, kabla hata sijakuja hapa, ilikuwa hapo miaka nyingi nyuma. Kuna wasanii wengi ambao nilikuwa na yani nasikianga, hiyo mmoja wao naweza sema tu nini wawili ni wasichana. Kuna mmoja anaitwa Nyepal, alafu kuna mwingine anaitwa Golden Condos, na huyu sasa, huyu ndio legend ambao kila mtu anajua huku South Sudan. Alianza muziki kitambo sana. Sasa huyu ndio mwenye ambao alifanya hiyo inspiration mpaka nikafuatilia nikaona kwamba muziki kitu cha nini cha maana, yaani ukifanya ni kitu ambao wengine wanaona kama ni raha yenye ambao unafanya tu ni fun eh? Lakini kama yani umeona kweli hii muziki kinasaidia watu wengi sana, kama kuna hiyo kipaji nasema tu nimeanza hiyo muziki ya kukuwa musician na 5 years ago, yeah.
Toka uanze muziki hadi sasa hivi uko na muziki mingapi ambayo umeshatoa sasa hivi?
Okay, niko na muziki kama like niko na seven song right now as we are talking, na the latest kuna yenye ambayo nilikuja tu juzi tu, yani hapo hivyo nikaingia studio na jamaa wangu mwingine aliniomba collabo na tukaingia, tushafanya recording yenye ambayo tunasubiria sasa ni kutoa hiyo muziki ili wengine tena wapate eh. Lakini kwa sasa niko na seven songs.
So kati ya hizo seven songs ni nyimbo gani ambayo unaikubali sana wewe? Tupe tu title peke yake.
Okay. Nasema zote nakubali juu mimi najua kazi ambayo nimefanya kwa hizo zote. Nimejua kila ngoma hapo hivyo. Nimeweka hiyo power na kufanya zote yani ziwe moja zote eh. Like lakini kuna kuanga na your favorite mpaka fans, kuna mtu ambao anaweza penda hiyo ngoma moja, si zote yenye ambao watu wanaweza kubali zote, yeah. Lakini na nini ngoma ambayo mimi napendanga mpaka saa hii ni ngoma ingine inaitwa Cucumber. Hiyo ngoma nili release 2 years ago, it was 2023. Yani nilitoa na nini musician nyingine who is right now in South Sudan. Hiyo Cucumber, that is my favorite song. Yeah.
So labda utupe prediction kidogo ya hii ngoma ambayo umeshafanya studio sasa hivi. So ikitoka unatuambiaje, itahit ama utaipokeaje na mashabiki?
Yeah, vile nilipanga hiyo ngoma, I'm very sure ikitoka itakuwa confirm. Hiyo ngoma ni kitu ambayo niliona kweli hiyo ngoma iko very legit. So kitu ambayo nasema tu wenye ambao wanasubiria watajua kweli wamengojea nini ngoma ya maana. Yeah, that's all.
Unaikubali sana. So msanii ambao uliimba naye alikuwa anaitwa nani?
Oh, The guy is called DMX. DMX is one of my guys here. So we always link up together until he suggests that we can make one or two. And I did not disappoint the guy. So went to the studio and record. And the title of the song is Why.
Why?
Yeah, why in English. So yani ukija baada kwa Kiswahili ni mbona.
Mbona?
Eh, mbona.
Kwa nini?
Kwa nini eh. Yeah, so hiyo ngoma ni ya mapiano Afrobeat bado. Juu mimi nafanyaga Afrobeat. Hiyo ni ya mapiano. Yeah.
Unakubali sana. So baada ya kufanya DMX, ni msanii mwingine yupi ambao unaweza kutaka kufanya naye collab after kufanya na DMX? Kwa sababu unakumbuka kuwa huyu ni South Sudanese, DMX najua ni another nationality, si ndio? So baada ya kufanya collab naye, ni msanii mwingine unaweza kutaka kufanya naye collab ili ku boost kazi yako na kupeleka kazi yako mbele zaidi?
Kwa sasa siwezi sema nini musician yoyote juu mimi nakubali kila mtu, lakini moyo ambao naweza sema sana, moyo ambao nataka, kuna wengi wenye ambao wanatamani mtu afanye collab na your own nationality, lakini hiyo kitu sinaga. Mwenye ambao naweza kubali sana yani nifanye yeye kazi pamoja siku moja ni jamaa ingine anaitwa kama yani inawezekana, huyu jamaa is by the name Milton Kizi is right now in South Sudan. That guy is really doing a very wonderful and amazing work. That's the only guy that always wanted, yeah, to do collaboration with. And the guy even he has a show which is going to happen just soon here in Atorite. Yeah, and the show is going to be held on 15 of this month. Yeah, so and I'm very sure so I'll be there supporting my brother. Yeah, so one day, so niko na hiyo nini, like niko na hiyo hope one day nitafanya kazi na yeye.
Wow.
Yeah.
So despite kufanya kazi kubwa kubwa na kufanya na collab na wasanii wakubwa, ni challenge zingine gapi ambazo wewe unapata wewe, challenge ambazo unapata ikuja in term of recording? Hapa tunaongelea mambo na studios. Tukienda studio afu for example unafanya the hit song, wewe ukijua hii itafanya ni hit song. So ni challenge gani ambayo unapitia sana ukiwa una record hiyo nyimbo?
Okay, unajua hapa Kakuma challenge ziko nyingi sana. Kuna wenye ambao kuna kipaji sana, lakini kitu ambayo ina let down ni hiyo financial, hiyo pesa yenye ambao mtu anaweza enda nayo nini kurekodi ngoma. Hiyo sasa, hiyo ndio kitu cha kwanza. Unaweza ona yani uko na hiyo kipaji, lakini mwenye ambao anaweza kupea hiyo support hakuna. Na tena unajua hapa Afrika, yani siwezi sema ni Kakuma peke yake, hapa Afrika yani tumenishughulia hii muziki vibaya. Kuna mwenye ambao anaweza anza muziki mpaka wazazi wake waambie, wewe umekosa kitu cha kufanya, mbona unafanya muziki na kuna kazi nyingi, nyingi ama kuna vitu nyingi ambao wewe unaweza fanya. Na baadaye ukiona muziki ni kazi kwa wenye ambao wanafanya. Muziki ni kitu cha maana sana, na kuna wengi wenye ambao wanaamini yani ukifanya kazi kwa ofisi ama uwe daktari, pilot, hiyo ndio kazi ambao unaweza ni toboa maisha naye. Na baadaye ukiona kuna wenye ambao wametoboa maisha hata zaidi ya wenye ambao wako daktari ama pilot kwa kisasa. Ndio maana nasema muziki ni kitu ambao Mungu ndio amekupea. Na ukifanya muziki usiai dharau, yani usiseme like I'm doing it for fans, no. So unajua kitu cha maana, fanya kazi yako tu kwa nguvu na ujiaminie, usijai jicompare na mwingine. So kitu ambayo inatu let down ni hizo vitu mbili, kwamba yani pale na hizi kubaliana na wewe yani ufanye muziki, na kitu cha pili ni hiyo pesa ya yenye ambao unaweza record ngoma, hata uwe na hiyo ngoma yenye ambao unaweza kweli yani nikitoa hii ngoma inaweza enda viral, lakini hauna hiyo pesa. So hiyo ndio challenge yenye ambayo nimeona hapa Kakuma inatu affect. Yeah.
So neno moja kwa upcoming artists ambao bado hawajajipata na bado hawajapata hiyo financial bills, vya financial ya kuingiza nazo studio, vitu kama hizo fund, hizo support hawajazipata. So unawaambia nini ili kuwa encourage ili waendelee kufanya bidii katika kazi zao?
Okay, naweza kuambia tu, yani wewe ukiwa musician ama wewe ukiamua ufanya kitu ambayo umeona yani ni kipaji chako, usiai give up no matter what situation you are doing or you are going on right now. Kitu ambayo ni muhimu ni kufanya hiyo kazi yako tu kwa nguvu. Utajua tu siku moja Mungu Atakutoa kwa hiyo shida ambayo uko nazo, eh? Bora yani u continue tu, yani u struggle kama vile umeanza. Kama sisi hapa Kakuma, tuna yani we are going through a lot, yeah? Maisha tena kuna wenye ambao wana yani they are going through a lot here in Kakuma, na ukiwa na hiyo nini kipaji yako, yani usiai give up, fanya tu, utajua tu kuna siku moja tu utatoboa hiyo kitu yako. Yani bora unaendelea tu na unajiaminia kwa hiyo kazi yako.
Neno moja kwa fans wako kama audience ambao wanakukubali sana, unawaambia nini?
Okay, so naweza ambia tu wenye ambao wananifuatilia kila mahali, so I can just tell you, never give up, just keep working on me and I'm very sure so I will never disappoint you. So the more you are giving me that more attention, so you just continue being with me as you have started at the first. Hiyo ni kitu ambao yenye ambayo inanipea tena hope kuona yani nikiwa na fans wenye ambao wananifuatilia. So as promised you, and so my latest song is soon going to come out, and you guys will enjoy it soon. So I will release the song. Yeah.
So thanks for time and I appreciate that, bro.
Okay. Thank you, bro.
Yes. I'm your host D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview, nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.